Unto me, according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart the truth that sets me free. According to your word, O Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote katika neno la Bwana, na leo nazungumzia jambo kuhusu masikio yanayomsikia Mungu. Masikio yanayomsikia Mungu. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 6, kuna maneno ambayo Biblia inasema hivi: dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Daudi alisema maneno haya, na nataka kuelezea jambo kidogo, kwa sababu watumishi ama watumwa ambao katika Israeli walikuwa wamejitoa wawe wamemilikiwa na bwana zao. Kulingana na Biblia katika kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema hivi: lakini mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi niwe huru, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote. Nataka tushike hilo neno, maana Biblia inaongea kuhusu masikio yaliyozibuliwa ama yaliyofunguliwa. Na neno hilo unaona kwamba watumwa wangezibuliwa masikio wakati walitaka wawe wa bwana yao milele. Ndiposa unasikia Biblia inapeana agizo, mtumwa ambaye amejitoa kabisa lazima aende mahali ambapo kuna mashahidi, na alafu bwana wake angelitoboa sikio lake kwa umma, ama angefungua sikio lake, ama angelitoboa, na ili iwe ishara ya kwamba angemtumikia siku zote. Anamsikia alafu anamtumikia siku zote. Kwa hivyo unaposikia Biblia ikisema ya kwamba masikio yangu umeyazibua, Daudi anaposema maneno yale anakumbuka kile ambacho mtu awaye yote amejitoa kwa Mungu anastahili kufanywa. Kwa hivyo anasema umeazibua. Yeye Mungu mwenyewe ameazibua ama ameyatoboa, ama kwa neno lingine ameyafungua, ndio awe wa kumtumikia siku zote. Maandiko inasema, andiko hili Daudi alipolitaja pia alitabiri kuhusu Yesu. Kwa hivyo utasoma maneno haya katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 7, na neno hilo hilo latumika: masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema mimi nimekuja, na katika gombo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Na hiyo ni jambo la maana, kwa sababu wakati wowote ambapo tuna masikio yanayosikia, na hii inamaanisha masikio ya rohoni, basi tunamsikia Mungu, na sio tu kumsikia, tunatenda mapenzi yake. Na hiyo ni bora kuliko dhabihu iwawayo yote ambayo mtu anaweza toa. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Samueli alimweleza Sauli maneno haya, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Hebu shika hilo neno, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kumsikia Mungu, kuwa na sikio linalomsikia Mungu ni bora kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu naye alisema maneno haya Katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 14, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Mstari wa 15, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Mstari wa 16 unasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Heri masikio yanayosikia na heri macho yanayoona. Hiyo kitabu cha Ufunuo katika sura ya 2 mstari wa 7 inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Heri ni yule ambaye masikio yake yamezibuliwa, masikio yake ya ndani, masikio yake ya moyo yamefunguliwa, amsikie Mungu na atende mapenzi ya Mungu, maana hiyo ni bora kuliko dhabihu yoyote, ni bora kuliko sadaka iwayo yote, ni bora kuliko kafara yoyote ambayo unaweza mtolea Mungu. Na ni maombi yangu uweze kuwa msikivu wa Mungu, uwe na sikio linalomsikia Mungu. Na ishara ya kwamba una sikio la kumsikia Mungu ni kumsikia na baadaye unatenda mapenzi yake. Hii ndiyo Bwana Yesu alipenda, kusikia Mungu Baba na kutenda mapenzi yake. Na vile vile Daudi akasema, masikio yangu umeyazibua, nami niko hapa kutenda mapenzi yako. Taka tuombe. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe unafungua masikio yetu ya ndani na tunasikia mapenzi yako, na tusaidie Bwana kuyatenda mapenzi yako. Naomba Bwana ukaweza kutusaidia kukaa jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokaa, kusikia na kutenda mapenzi yako. Na Bwana, asante kwa sababu ya wote ambao wamesikia neno lako, na waombea baraka, na sana naomba wawe wasikivu na pia watendaji wa neno lako ambao ni bora kuliko dhabihu zozote. Tubariki Bwana na kutana na mahitaji yetu sisi wote. Kumbuka hata wote ambao wanapitia hali nzito. Naomba Bwana ukaponye walio wagonjwa na walio na mahitaji mbalimbali, kutana nayo yote kwa utukufu wa jina lako. Na haya yote tunaomba kwa imani katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe uko pale na haujamkubali Yesu kama Mwokozi, ili umsikie Mungu na utende mapenzi yake, inaanzia pale. Kwanza kumkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Rudia maneno haya nyuma yangu, nawe utakuwa na Yesu ndani ya moyo wako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu. Kutoka leo nimeachana na dhambi na nimeachana na shetani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Naomba haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Amen.
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart.